Unaona? Wengine ni wakwetu, hata kama wamewapa hizo nyama, wengine ni wakwetu.
Kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hususan katika sekta nzima.
Waacheni wapite, waacheni wapite. Sasa sikilizeni, no, Katoro, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Iko hivi, hao ni wakuwahurumia, ni wakufanya nini? Mimi nimekuwa mbunge, unanisikiliza? Nimekuwa nini? Mshahara wa mbunge ni milioni 12 kwa mwezi. Posho ile sitting allowance na per diem ni 420,000, yaani kwa siku. Nimefanya kazi miaka mingapi? Na mtu anapita hapo, mimi namtetea, ananidharau, ambaye hajui hata ataenda kulala wapi. Hiyo ndio ile Yesu alisema kwamba wahurumia hawajui wafanya nini. Tuwahurumie, ni wenzetu, tuwasemee, kwa sababu moja wapo ya matatizo ya nchi hii ni ujinga, ndio yanayotuangamiza. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Yeye anafikiri akila nyama siku moja, akaambiwa mama, mama, mama. Akiugua hapo akaambiwa shilingi 20,000 au 30,000 inatakiwa, alale kitandani siku 4, anakufa kwa shilingi 20,000. Nasema uongo? Nyie mko kwenye dhahabu hapa. Nasema uongo? Si dhahabu kila kona hapa. Tukiambiwa hapa kwamba leo kuna safari ya kwenda mbinguni, lakini kiingilio shilingi 20,000, wangapi hapa mnaenda motoni hapa? Kwamba pita hapa 20,000 kiingilio, wengi mnaenda motoni. Mkipenya wawili mtaacha wake zenu, kwa sababu hauna uwezo wa kumlipia mke wako na wewe. Uongo kweli? Sasa nchi hii inahitaji liberation, inahitaji ukombozi. Na haya mambo duniani, hata watu waliokuja kujitoa walipigwa mawe na wale wanaowapigania. Lakini msikate tamaa, we soldier on, we keep the fire burning, no turning back. Tunaelewana vizuri? Moto uendelee. Umaskini ndio unasababisha vijana wetu wanatumiwa. Kama mtu ana uwezo wa kununua nyama, asingeenda kule nyama ya bure ambayo hajui imechinjwaje. Kama mtu angekuwa na uwezo wa kufanya, ndio maana sisi tunasema tukichukua nchi hii tutatengeneza viwanda, vijana mkae viwandani. Nchi hii inaagiza ngano kutoka, tunaagiza ngano. Mwaka jana tumeagiza ngano ya dola za Kimarekani, ya pesa za Kitanzania bilioni 560. Bilioni 560 tumeagiza ngano kutoka Saudi Arabia na kutoka Ukraine. Ukraine iko kwenye vita, lakini ngano inayoliwa hapa, chapati uliyokula leo hapa, pesa imetoka hapa imeenda Ukraine kufuata hiyo ngano. Vijana wa Kitanzania tuna ardhi, wanachohitaji wape trekta, wape mitaji, wape soko la uhakika ya ngano, mlime ngano kwa trekta zenu, muuze kwenye viwanda, mtajirike, mjenge manyumba. Tuna watu hawana uwezo wa kufikiria hivi. Sisi tunakuja na solution kwamba mkitupa nchi hii tutavua viwanda, tutachukua migodi yetu kutoka kwa Wachina na Waarabu, tutawakabidhini nyie kwa kuwapa mitaji, kwa sababu ukimpa mtu wako mtaji atajenga nyumba yako. Sisi tunasema tukichukua nchi hii tutatengeneza kitu kinaitwa universal pension. Pension kwa kila mtu anayetimiza miaka 60, kwa sababu huyu afande anatumikia nchi kwa uaskari wake. Uongo kweli? Akitimiza miaka 60 atalipwa pension. Lakini huyo afande hakujijengea nyumba anayoishi, ulijenga wewe fundi, na wewe ulitumikia taifa kwa kumjengea nyumba ili aishi yeye. Huyo afande anatumia mkaa, hakuchoma yeye, alichomewa na mtu anayeishi kijijini, na yule aliyechoma mkaa alitumikia taifa kwa kuchoma mkaa na kumletea huyu ili akae ofisini atulinde. Yule mtu anayetusafi, anayetubeba kwenye bodaboda, naye alilitumikia taifa. Kwa nini yeye akitimiza miaka 60 asipewe pension, lakini huyu akitimiza miaka 60 apewe pension? Chadema tumesema tutaleta universal pension kwa sababu tuna uwezo huo kwa nchi hii.
Kila mzee atakayetimiza miaka 60 atapata pension. Sio ujinga huu wa kuleta pesa za tasafu za Wamarekani alafu unachukua wakina mama. Serikali haiwezi kulima barabara, inachukua mama zetu wenye miaka 60 na majembe wakalime barabara ili wapewe tasafu. Uongo kweli? Wanabebeshwa zege, wanabeba mawe kwenye nchi ya utajiri kama hii. Tuungeni mkono. Jambo la mwisho, tuna kitu kinaitwa petition, fomu ya madai. Hii hapa. Hii fomu inahitaji saini ya kila mtu. Sio kama Dr. Slaa alikuwa ameshaizungumzia. Tunahitaji petition, ni kizungu, kwa Kiswahili ni madai. Tunahitaji kila mtu aandike hapa jina lake na namba yake ya simu na sahihi. Kama hujui kuandika, weka kidole. Tunahitaji saini milioni 15 tuzipeleke Umoja wa Mataifa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kumuonesha kwamba Watanzania milioni 15 wamekataa wizi wa uchaguzi, wanataka uchaguzi huru na haki. Tunaelewana vizuri? Na tumeanza kuwakanga. Anasema bunge la Ulaya ngenge. Simesikia bunge la Ulaya limewashona. Bunge la Ulaya situingilie. Mnapoenda kuomba hela zao hawawaingilii. Wakiambia acha kuua watu, msituingilie. Mkome. Uongo kweli? Kwa ndugu zangu, kiungeni chama hiki mkono, kichangieni. Katoro, ungeni hiki chama mkono. Mna uwezo. Mtasaini hapa. Tunahitaji michango yenu. Tunahitaji michango yenu ya kujiunga na chama, kuunga tone tone, ili tupate uwezo wa kuzunguka nchi nzima. Wanasema watafuta ruzuku. Tulieni kwanza, nyewe wenye makaratasi tulieni. Tulia bana, tulia kwanza nimalize hotuba yangu. Mtasaini, tulieni. Mwenyekiti Makanji na watu wake watawaeleza muende kwenye ofisi, watatembea pia nyumba kwa nyumba, lakini tunataka saini hapa kabla ya kuondoka. Nisikilizeni. Tunahitaji mchangie chama hiki. Mafuta tunayoweka, wanasema si watafunga ruzuku, nimewaambia fungeni ruzuku yenu. Chama kitaendeshwa na wananchi. Hatuhitaji hata pesa nyingi, tunahitaji shilingi 1000, mwenye uwezo 1000, 2000, 5000, 10,000. Hao ndio waliochangia Mwalimu Nyerere akaleta uhuru. Ndicho tunachohitaji. Nchi hii ina kila kitu. Tuna ardhi, tuna watu. Tunachokosa ni siasa safi na uongozi bora. Chadema tunataka tulete siasa safi na uongozi bora. Tuwe na tume ambayo tukienda kwenye uchaguzi, hata Chadema tukiahidi kitu tusipotekeleza kama tuko madarakani, mwananchi uwe na uwezo wa kutupiga chini na kuweka mtu mwingine ili heshima iwepo. Ndicho tunachokipigania. Tuchangie chama hiki. Shikeni simu. Mnaotumia Vodacom mko hapa. Shika simu zenu. Hata kwenye maduka huko na askari, andika kichwani kwako. Ukienda na wewe uchangie, kwa sababu na wewe tutakukomboa. Hatutaenda kutafuta askari Rwanda, tutawatumieni nyie, ila tutawaongezea mshahara. Sasa hizi mmepigika tu. Uongo kweli? Ndio maana unaona uniform huyu amevaa ya kijani zaidi, huyu kama inaelekea kwenye rangi ya Chadema inakataa. Sisi wanatesa hawa jamaa zetu, na hii kazi ni kazi ambayo wazungu wanaita a noble profession. Huyu ni mtu ameapa kukulinda wewe. Ukimpigia risasi, ukimpigia simu kwamba kuna majambazi nyumbani kwako, yeye hakimbii, anakimbia kuja uelekeo huo ili akuokoe wewe. It's a noble job. It's a noble profession. Lakini CCM wameidharaulisha. Ukienda Marekani kwa watu tuliosafiri, hao watu wanaitwa men in uniform. Hata akikukuta kwenye kiti kwenye train unasimama ili yeye akae. Lakini hawa CCM imewatumia, imewadhaulisha, wamekuwa na chuki. Ndio maana afande, ukisikia tunakusema wananchi wanashangilia kwa sababu wanawachukieni, mnawaonea. Tutabadilisha hali hiyo ili nyie mwe marafiki wa wananchi. Tutabadilisha hali hiyo, tutatrain upya jeshi letu. Tuchangieni. Namba ya simu ya chama wenye Vodacom, bonyeza nyota 150 kama unavyoingia kutuma. Sawa sawa. Sawa sawa. Mmeshabonyeza? Haya, namba ya simu ya chama ni 0744 0744 44 69 69. 0744 44 tena 6969. Tuma 10,000, tuma 20,000, tuma chochote unachoweza, tuma 1,000. 0744. Kama unatumia, si unajua unavyoingia kwenye M-Pesa yako, nyota 150 nyota 00 leli, alafu tuma fedha. Alafu unaingia 0744 44 tena 6969. Wangapi mmemaliza? Mmemaliza. Sasa nataka mjue mfumo mwingine wa kuchangia chama. Kuna mfumo tumeuanzisha unaitwa Tone Tone. Unajiunga na system hiyo ya chama.